Hi guys, karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech, na leo nitaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza business card. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia video mpaka mwisho, usisahau kusubscribe. Let's go. Sasa business card ni kadi ambayo mtu akikutembelea ofisini anakupa, unampa ile kadi ambayo inakuwa ina contact na email yako na details muhimu za kampuni au mtu binafsi. Sasa leo utatumia software inaitwa Canva. So utakuja hapa kwenye Canva, utafungua akaunti yako, then utakuja hapa kwenye search bar utaandika business card. Andika business card, utasubiri kama hivi, itakuja templates, then zitakuja templates zaidi ya 20,000. Unaona templates zaidi ya 20,000. Templates ni hizi editable, unazichukua unaweka tu information zako, then inakuwa tayari. So ngoja hapa tuchague. So utaangalia template ambayo inaendana na brand yako au ambayo umeipenda. So mimi sitashuka chini sana, nitakuja nichague hii hapa template hapa mwanzoni, chagua hii hapa, then nita customize iendane na jinsi ninavyotaka. Sasa business card huwa ina sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Utai click hapa, utaifungua, then itafungua kwa sehemu page nyingine, web page nyingine. Kama unatumia simu au PC, steps ni zile zile. So hakikisha unaangalia video mpaka kwa makini, angalia mpaka mwisho. So utasubiri, itafunguka kama hivi, then ikishafunguka sasa ndo hapa hivi ni ku increase size au kupunguza size. So mimi nitaweka hiyo size, then nitakuja nitaanza kubadilisha rangi kwanza. Nataka hii njano iwe blue, iwe blue au iwe nyeupe, iwe nyeupe maybe this. So ukitaka kubadilisha rangi una click hiyo sehemu, then unakuja hapa, itakuja kwenye hapa juu, uta click hiyo. Then nataka hii hapa iwe blue, iwe blue, so utai click kama hivi, then utakuja hapa juu background color, then utakuja hapa, then uta click hapa, then mimi nataka nitengeneze rangi yangu, so blue nahitaji. So ukiwa unaitengeneza unakuwa unaiona inaapia hapa. So nitashuka, nataka dark blue fulani hivi, ongeza size kidogo, nataka dark blue fulani yeah, so nitaacha kama hivyo. Hizi icons inabidi ziwe nyeupe. So hapa maybe unaweza ukatoa ukaweka logo yako, maybe tuweke tech au light bulb, light bulb logo, maybe hata hii hapa, then tukaitoa. So hapo utaweka logo ya brand yako, maybe wewe ni Heritage Tech, maybe wewe ni fulani, so utaweka maybe tuandike labda Heritage, maybe ni Heritage YouTuber, maybe tuweke YouTube, itakuwa YouTube. So utaipangilia the way wewe unaona inakaa sawa. So utaweka hapo, then hii utaishusha maybe like that, then wewe unaona imefit vizuri kwako. So utakuja hapo unaandika maybe anaitwa Heritage Tech, ndio founder and CEO, anaitwa Heritage Tech, andika founder and CEO. So hizi icons inabidi ziwe rangi nyeupe ili ziweze kuvutia zaidi. Unaona nzuri. So utaongeza size kama hivyo, then utaanza customize, then utaanza kuclick, unaona utazicustomize vizuri kama hivyo, then utaanza kubadilisha. So namba yake ya simu maybe ni 255 623 68 45. That's my number. Unaweza ukaniwasiliana nami WhatsApp, then email maybe ameweka heri@gmail.com. Maybe website yako labda utaweka www.heritage.com. Then hapa location labda ukaweka location yako. Then unaona hii ni front view. Front view inakuwa kama hii. Front view inaonekana kama hivi. So hii ni printable na ni editable. So hapa utakuja kubadilisha the background ile. So the background, kitu cha kwanza tutaanza na hii, nataka iwe blue. Then hii njano nataka iwe white. So utaweka kulingana na brand color zako. So hii hapa tutaweka this. So utaweka maybe anaitwa Heritage, ndio founder and CEO. Heritage ni YouTuber. Then labda hapo ukaweka tu www.heritage.com, ya kitu kama hivyo. So hii ni front view, hii ni back view. So utazidi customize sehemu mbalimbali ili kuona sehemu gani unakosea. So nita click na hii, then nita group, nitashusha chini, then logo nitaongeza kidogo, nitaweka kama hivyo hapa katikati, alafu hii nitai ungroup, then Heritage nitaka iwe kubwa, alafu YouTube iwe ndogo zaidi kama hicho, then YouTube inakaa, unaona hii business card hata ukienda ku print inakuwa ina muonekano mzuri. So unakuja hapo kwenye founder CEO, labda tunaiweka iwe nyeupe na yenyewe CEO, yeah, something like that. Okay, sasa ukishatengeneza business card yako kama hivi, utakuja kwanza uta rename hapo, maybe utaandika kama business card, my business card. Kisha sasa ukishaitengeneza kama hivi, utakuja hapo kwenye share. Okay, ukishatengeneza, okay, ukishamaliza kutengeneza business card yako, umemaliza kila sehemu na umeridhika nayo, utakuja hapa kwenye button ya share, utakuja hapa kwenye download, then utakuja hapa chini kwenye downloads, download hiyo business card yako. Okay, ukisha download kama hivi, utaona imesha download kwenye, kama unatumia simu au PC itakuwa kwenye gala, kama ni kwenye simu itakuwa imejidownload kwenye gala. Utaenda kwenye picha zako utaiona kutoka hapa download kama zip file kwa sababu ni mbili. So utaenda utai extract hiyo zip file, then utapata design yako. Okay, kwa wanaohitaji kujifunza graphic design, nimeandalia course maalum, course special tutakaojifunza graphics kupitia simu yako. Utajifunza kutumia tool inaitwa Canva. Sasa course hii imewalenga beginners na pro designers. Course pekee utakayojifunza kuhusu graphic design na kuanza kutengeneza pesa. Utakachojifunza ni jinsi ya kutengeneza video, jinsi ya kutengeneza ebooks, jinsi ya kutengeneza website kupitia Canva, jinsi ya kutengeneza logo kali, jinsi ya kutengeneza poster, jinsi ya kutengeneza business card, na utapata bonus ya utapata monetization bundle, utapata na ebook ya The Hooks to Go Viral. Gharama ya course hii ni zaidi ya 50,000, lakini kwa kuwa wewe ni subscriber wangu au mtazamaji wa video zangu, course hii utaipata kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kama unahitaji course hii, wasiliana nami WhatsApp, namba yangu ni 0623684510. It's Heritage Tech hapa, usisahau kusubscribe.